Halo, habari zenu wote, karibuni katika chaneli yetu. Leo ningependa kuzungumzia mada muhimu sana sasa katika kipindi hichi cha magonjwa ya maambukizi ya corona. Nilitaka nitoe elimu kuhusiana na ni jinsi gani sabuni ukitumia kiusahihi inaweza ikaondoa virusi, bakteria na vinginevyo katika mikono yako, na ni jinsi gani kama utatumia maji bila sabuni itakuwa itakuletea shida. Na pia nataka kuonyesha ni kitu gani kinachotokea kama utaosha mikono yako bila kutumia sabuni au sanitizer. Namaanisha ukaosha mikono yako kwa kutumia maji peke yake. Ukitaka kutopitwa na taarifa kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hivi ndio kirusi kinaonekana, mfano wa coronavirus. Kwa nje kimezungukwa na protein spike ambavyo ndio vimishale na fat, na virusi wanajishikiza kirahisi kwenye sehemu kama vile kwenye mikono na sehemu kama vile kwenye vitu vigumu, meza na kadhalika. Sasa pindi unapokuwa unaosha mikono yako bila sabuni, yani maji yanateleza tu juu, hayaondoi yule kirusi. Na hiyo ni kwa sababu ya layer ya nje ya virusi ambayo ni tuliona ni ile ya fati, mafuta yanateleza tu, ni kama vile mafuta kwenye maji yanakuwa yanateleza. Mfano ni kama majaribio ambayo tunafanya hapa. Kitu gani kinatokea pindi unapomwagia oili kwenye maji? Tunafahamu kabisa maji na oili haichanganyiki, kwa hiyo oili inaenda juu, inaelea, maji yanabaki chini. Lakini tukisema tuweke sabuni alafu tuchanganye, unaona mabadiliko ni tofauti. Na hiyo ni kwa sababu sabuni ina molecules, ina side mbili. Upande mmoja unaweza unavutiwa na maji, upande mwingine unavutiwa na mafuta. Inaelea juu, ile sehemu ya juu ndio ile fat pole, kwa sababu fat component haichanganyiki na maji. Ile layer ya nje ya coronavirus ambayo ni fat inaweza ikaharibiwa na sabuni, sio maji makavu. Lakini kwa mafanikio mazuri ya kuua kirusi inachukua muda. Inatakiwa sabuni iwe imeshikana na kirusi kwa zaidi ya sekunde 20. Tofauti na watu wengine wanaosha chini ya sekunde 20. Na kuthibitisha hilo, wanasayansi wametumia solution ambayo inafanana na fatty layer ambayo inang'ara ukiangalia kwenye UV light. Ukisema tuoshe mikono kwa maji ya kawaida bila sabuni, unaona bado layer ya fat ipo. Ukisema uoshe kwa kutumia sabuni lakini kwa sekunde 5 au sekunde 10, mwisho wa siku ukiangalia kwa UV light ambayo inaonyesha fat, utaona bado zipo fatty layer, lakini mabadiliko yanakuja yanaonekana baada ya sekunde 20. If ukiosha mikono yako ndani ya sekunde 20, unaona kabisa ile fatty layer imetoka, ambayo ilikuwa ni mfano wa layer ya virus. Vile vile hand sanitizer inafanya kazi vizuri kwa sababu ina pasenti ya alcohol nyingine zaidi ya 75, na alcohol inafanya kazi sawa na sabuni, ambayo njia yake ya kufanya kazi inavunja ile fatty layer ya virus. Lakini CDC wana recommend uwe na sanitizer ambayo ina at least 60%. Lakini sanitizer haitofanya kazi kama mikono yako itakuwa bado ni michafu, inapunguza ufanisi wa sanitizer kuua hawa wadudu.